Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumi ddin wa ba'd. Naam, ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu waheshimiwa, baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na vile vile tuzitake ziada na rehma na amani ziweze kumshukia kumiminikia, naye si mwingine ni mwalimu wetu mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu wapendwa, yambaghi an nashkura Allah, tunalazimika sote kwa ujumla kuweza kumshukuru Allahu tabaraka wa taala. Falhaqu huwa shukri liman hadana lilislam, Allah huyo ndo ambaye anayestahiki kuweza kushukuriwa kwa kila hali, kwa sababu ametuongoza sote kwenye njia ambayo ni njia nzuri na ni njia ya Uislamu. Na ndugu zangu, naichukua fursa kuweza kutoa ukumbusho mfupi, kuweza kutoa ukumbusho ambao ni mzuri kabisa. Nasihatul yaumi ilaikum, nasaha zangu za leo kwenu ndugu zangu. Qala ahadun min alhukamai, kasema jamaa mmoja mwenye hikma. Jamaa huyo akiwa anamuelezea mtoto wake, akiwa anamuelezea kijana wake, likulli shay'in ghaya, kila jambo lina lengo ndugu yangu. Jamaa huyo anaanza kumwambia kijana wake, anamwambia maneno ambayo ni mazito. Ya bunayya, ewe mwanangu, sahibil uqalai tunsabu ilaihim wa in lam takun minhum. Ya subhanallah, anamwambia ewe mwanangu, shikamana au kuwa na watu ambao wenye akili, kuwa na watu ambao wako vizuri. Basi ukiwa katika hilo kundi la hao watu wazuri, ni lazima na wewe utaweza kuhesabiwa nao kwao. Yaani ukiwa katika kundi ambalo ni lizuri, basi na wewe utahesabiwa kwamba na uko safi kabisa. Anaendelea namueleza mtoto wake huu jamaa, wala tusahib aljuhala, na wala usiwe na watu ambao sio wajuzi, watu ambao hawapo sawa, usiwe na urafiki nao. Fatunsaba ilaihim wa in lam takun minhum, basi wewe ukiwa na hao watu ambao kana kwamba hawajui kitu, ambao ni wavuta bangi, basi tambua ya kwamba wewe japokuwa utakuwa uko vizuri, basi utahesabiwa kwamba na wewe ni mvuta bangi, utahesabiwa kwamba na wewe unavuta sigara na kadhalika, mambo ambayo ni machafu kabisa. Waalam anna likulli shay'in ghaya, na pia tambua ya kwamba, tambua vyema kuwa hakika kila kitu kina lengo na kusudio lake. Wa ghayatul mar'i husnu aqlihi, na lengo la mtu mzuri, na lengo la mtu ni uzuri wa utumiaji wa akili yake, uzuri wa utumiaji wa akili yake. Ndugu yangu, kwa kweli ni lazima uweze kuzingatia na kutambua na ukae ukielewa ya kwamba shikamana na watu ambao ni watu kana kwamba ni wenye akili, shikamana na watu kana kwamba ni wasomi. Basi ukiwa na hao watu na wewe utahesabiwa ya kwamba uko vizuri. Kwa hiyo nimalizie kwa kuzungumzia masaili ambayo ni manne ambayo aliyazungumzia ushehe rahimahullah. I'lam rahimakallahu annahu yajibu alaina taallumi arba'i masail, anasema ya kwamba Allah kurehemu, ya kwamba ni wajibu, ni lazima kuweza kuyatambua na kuyasoma masail ambayo ni manne na kuyaelewa vizuri. Alula, jambo la kwanza ambalo nilisema ushekhe, alilmu, kuwa na elimu, kuwa na elimu. Wa huwa maarifatullahi, na ukiwa na elimu ndugu yangu, basi itakuwa ni sababu ya wewe kuweza kumtambua Mola wako ambaye amekuumba. Wa maarifatu nabiyihi, na wewe ukiwa na elimu ukisoma, basi itakuwa ni sababu ya wewe kuweza kumjua mtume wako ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sio hivyo tu, wa maarifatu dini lislami bil adilla, na kuweza kufahamu dini yako ya Uislamu kwa dalili kabisa, ndugu yangu. Kwa hiyo ni juu letu kuweza kuyafahamu haya mambo manne.
Na kuweza kuyazingatia. Athani, jambo la pili ambalo lilizungumza huyu shekhe, al-amalu bihi. Kwa hiyo wewe ukishasoma, ukishatambua, basi ni juu lako kuweza kuyafatisha yale ambayo uliyoyasoma. Sio unasoma wala taqrabu zina na wewe ndo mzinifu kabisa, usinywi pombe basi na wewe ndo kazi yako, usivuti sigara basi na wewe ndo hivyo hivyo, na yana madhara ambayo ni makubwa. Ndugu yangu, jambo ambalo kana kwamba ni la tatu, ad-da'watu ilaihi. Ukishasoma ndugu yangu na ukayafanyia kazi yale ambayo uliyasoma, basi ad-da'watu ilaihi ni kuweza kuyafikisha yale ambayo uliyoyasoma. Usibaki nao, fikisha kwa watu wa nyumbani, fikisha kwa ndugu zako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Tahrim maneno ambayo ni mazuri. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, enyi ambao ni waaminifu, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na watu wenu kutokana na moto wa jahannama. Huyo moto ndugu zangu, alaiha malaikatun ghiladhun shidad, kuna malaika ambao wako wana nguvu kabisa zilizokuwa za kawaida. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad la yasuna Allaha ma amarahum, awamuasi Allah kwa yale ambayo Allah amewaamrisha, wayafaluna ma yu'marun, na wanafuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha. Kwa hiyo ndugu yangu, ukishasoma jambo la kwanza alilmu, elimu, jambo la pili alamalu bihi, na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo uliyoyasoma. Jambo la tatu ad-da'watu ilaihi, na kuweza kuyafikisha yale ambayo uliyoyasoma. Kama ni aya moja fikisha, hadithi moja wafikishie watu wafaidike. Na jambo ambalo ni la mwisho ambalo alilizungumza huyu shekhe, Allah mrehemu, asabru ala al-adha fihi, kuwa na subra kwa yale ambayo utakayofikishia watu. Hautamfuata mtu mwelezee acha kufanya maasi eti akuelewe hapo hapo, acha kufanya jambo fulani, acha kuvuta sigara eti aache hapo hapo. Hapana, itabidi uwe na subra. Huenda huyo huyo ambaye ulimfuata unamuhusia, unampa mawaidha, anaweza akatoa maneno ambayo ni machafu. Basi wewe kuwa na subra kwa yote ambayo ni mabaya atakukuta wewe kwa kufikisha kwako hiyo dawa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni juu letu sisi kuweza kuzingatia haya masaili ambayo ni manne na kuweza kuyaweka vizuri akilini mwetu. Nimalizie kwa maneno ambayo ni mazito ambayo yamesema kwamba al-ayamu tajri, siku zinakwenda, wasinina tajri, na miaka inakwenda, wa nahnu najri wa hunaka nihaya, na sisi tunakwenda na huko ambako tunapokwenda ndiyo mwisho wetu. Kama haukukaa chini ndugu yangu uweze kujihesabu nafsini mwako, uweze kutenda mambo ambayo ni ya kheri, kuweza kusaidia watu mbalimbali, kuweza kusaidia wajane, kuweza kusaidia mayatima, kuweza kujenga misikiti, madrasa, kusaidia misafu na kadhalika, basi wewe ndio itakuwa ni kusalimika kwako. Ila ukijifanya kwamba haupo, basi tambua ya kwamba mbele yake Allahu tabaraka wa taala, ndugu yangu, utakutana na hatari ambayo ni kubwa. Tumuombe Allah atujalie na atuwezeshe kuweza kuyasikia maneno mazuri, sio kuyasikiliza tu na kufurahi, bali sikia na uweze.
Al Layla TV, elimu ya uhakika.